Ni mabovu.
Sasa hivi
Salama. Samanini, mlikuwa mnaelekea wapi?
Tunaenda kutembea, kwani inakuhusu?
Ni kweli hainihusu, ila mnakokwenda sio salama kabisa. Ingewezekana mngesitisha hiyo safari.
Hivyo mama, unavyojiangalia wewe, ukituangalia na sisi jinsi tulivyo, unaona tupo sawa kweli? Hivi nyie mnamuelewa mama?
Kwa kama vitu geukeni tu tulipotoka basi.
Una kile unachokiongea?
Hapo sikiza mshamba. Mimi najua kweli wewe muone 96 vitasa. Unaogopa maneno ya ube mkubwa tu mshamba huyo. Hapo sikiza ube mkubwa. Kwa mwenye mchumba hapo mzuri yani.
Yaani wewe mwenyewe ukiwa na mimi amazing inakuwa. Sasa sikia. Ungana safari yetu twende tukaenjoy. Acha kukaa kaa huku mapolini. Let's go.
Inawezekana nisieleweke kwa hiki ninachokiongea, ila tu niwaambie kitu kimoja. Huko hajawahi kwenda mtu akarudi hata siku moja. Kila anaokwenda huko huwa anapotea na haonekani tena kwenye ulimwengu huu wa dunia.
Unachanga changa nini? Ni mwanangu, wewe ndio umesababisha. Mabovu. Ujue wewe ndugu yangu mimi nakuangalia sana tangu tumetoka huko. Eh? Hebu niambie plani yako wewe kunileta huko nini?
Nimesababisha nini? Hivyo na akili timamu wewe?
Yaani Mabovu. Yaani wewe ndio umesababisha yote haya yanatukuta huko porini. Yaani kwa sababu haiwezekani sisi tunashambuliwa na kitu ambacho hatukioni. Eh? Tunakimbia nini sasa?
Wewe tamaa zako mwenyewe umesema tuje huko, tuje kuenjoy au sio wewe? Una akili timamu wewe?
Bwana, Mabovu ndugu yangu, nakuheshimu. Hata siku moja sijawahi kukuingilia kinyume.
Unasema
Umeelewa ndugu yangu?
nini?
Sasa usisababishe nikuingilie.
Unasemaje wewe?
Mabovu, uso muda wa kugombana tena. Itakuwa tukae chini tujue, tutafakari wenzetu tunawapataje. Sio, umenielewa ndugu yangu? Tuache kugombana, tushushe mapanga chini, twende.
Wapi?
Twende.
Wapi?
Wewe twende.
Shomi, hivi huku tunaelekea wapi? Mimi nishachoka bana.
Ni kweli, ila kaza. Huu msitu sio poa. Mauzauza kibao, majini sio majini. Nimeona mtu kama yani kama kofia, kofia sio kofia. Mara kapotea. Ase. Ila nitahakikisha tunatafuta wenzetu tunawapata na tunaondoka nyumbani. Lazima tuondoke kwenye msitu.
Wewe ni mwenyeji huku? Hadi unasema tutafika, sijui tutafika huku ni mwenyeji.
Mimi sio mwenyeji. Ila mtoto mzuri kama wewe lazima nihakikishe nakutoa kwenye huo msitu. Taka kama yeye ni mtoto mzuri kama wewe hustahili. Tuachie sisi. Upo na Shomi mzee wa nyuki, mzee wa kulambalamba asali. Lazima tutoboe tuondoke nyumbani. Sawa? Mama mzito. Tuondoke.
Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Miuno yote ya moto. Una mikuuma mie. Hii safari mimi ndo nimeitaka, ila turudi nyumbani kaka, turudi.
Sasa wewe unataka kurudi nyumbani, yule mwako akishua na muachana naye.
Kaka mimi sijui alipo, mimi sijui, si kashaliwa na kiumbe cha ajabu. Mimi hapa sijui. Kwanza nishavurugwa. Nishavurugwa, nishatiwa ndimu kani. Turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Miuno yote la moto ba.
Chaka kwenda nyumbani? Let's go. My friend. Go.
Huh?
Let's go.
Thank you.
Wow.
Afadhali tumefika salama jamani. Kuna hali nzuri, miti mizuri, hewa nzuri. Hivi nyinyi mnaonaje ndugu zangu?
Yeah, tusidanganyane. Mazingira mazuri, msitu poli tupoli. Hakuna nyumba, hakuna baa. Likija lijoka pale kakufanyia, utabaki wewe.
Nyoka? Nyewe msikilizeni huyu. Tanzania ni nchi nzuri, ina mazingira mazuri, angalieni. Miti mizuri, hewa nzuri. Hebu acha pombe zako bwana wewe. Nyoka anatokea wapi hapa jamani?
Nachoka mimi mama yenu.
Nani kabeba begi la maji hapa?
Ndugu yangu Mabovu, kwa hatua hii tuliofikia ndugu yangu, mimi nishaanza kukata tamaa. Alafu unavyoniona nina njaa kinoma. Na begi la mazagazaga lote tuliliacha kwa yule dada kule. Sasa sijui itakuwaje.
Hivyo una akili timamu wewe? Kupenda penda kwako kula utauponza huo mwili.
Tupo kwenye matatizo, wewe unawaza kula tu, kula tu muda wote, kula kula tu. Taliwa bwege.
Sasa ndugu yangu, bila kula unafikiri utaishi? Na wakati Bestinaso ashakwambia tumbo halina fukara wala tajiri. Tumbo halijali everything.
Kiingereza hicho.
Surprise jamani, mabovu. Asante ndugu yangu.
Sawa mimi bwana.
Yaani mimi na wewe hapo tu tunapokuaga kwenye jambo la muhimu. Acha.
Sasa mwanangu, kumbe una biskuti afu hata uniambie.
Kwa hiyo umenipa tena, nataka achukua basi biskuti zako.
Mimi nimekupa biskuti wewe? Nimekupa biskuti saa ngapi? Wewe mchoyo, kula hivyo biskuti vyako basi. Muone kama mlango wa icha. Biskuti biskuti.
Hebu nile mimi. Mama yangu makosa ya kivijo. Kwa zinavyokaba hizi biskuti ningepata na maji. Wa! Supply. Wewe nani?
Mimi binadamu kama wewe kaka, usiwe na wasiwasi. Hata hivyo na wenzangu nimewacha hapo juu.
Kwa hiyo ndio umetumwa kuja kuchukua roho yangu eh?
Wewe mimi si nilikwambia wewe. Lazima aje na kaja kama jokeli. Utauponza mwili huo.
Sasa nikwambie, mimi nimeumbwa kwenye chungu ndugu yangu. Mimi sijazaliwa. Kwa kama unataka uchukue roho yangu, hizo biskuti kula baba.
Mbona nishangaza? Huyu wewe nani? Huyu jokeli, kuna nini hapa kwani?
Mami!
Be! Kuna watu huku, njoeni. Mnasikia? Niko na wenzangu hapa, tondokeni.
Ndugu yangu, hivi una uhakika kweli wale watu wale?
Sidhani.
Ila bwana wale watu bwana. Au unasemaje?
Tuwafuate.
So watu wa mkopo wa pikipiki, wale watu twende.
Itakuwa wenzetu walikuwa hapa au sio leo? Huwa leo. Itakuwa wenzetu ndio. Waitengeneze njia mamkali. Unajua tuna mimi show mzee watoto hizi nini? Tuondoke. Switch. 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 Oda tena ne.
Usishomi
Oya wewe, namtaka demu wangu.
Oya.
Namtaka Switch.
Demu wako wa nini hapo wewe?
Namtaka Switch. Wewe.
Uhai wako. Oya. Nilipotoka huko majanga kibao ujue.
Wewe vipi babu wewe? Oya mama mimi naona jaze chini kama zee mudi pale ukatulie.
Oya, akina nani kwani hawa?
Tulie vipi wewe vipi bwana?
Oya, nani hawa?
Oya. Alafu sio kadota siku nyingine watu ajabu ajabu kama hawa. Sina nielewa. Oya kuanzia muda huu dakika hii yote kimya.
Kama vipi tugeuke tu tulipotoka basi. Sisi tukajiletea majanga hapa.
Naongea mimi tu kwa mji yangu 96. Sio 69 hapa hapo sifagilie. Yaani akili yangu mwenyewe 0.0, yani ukichanganyia milembe mwanangu sijafukuza na Nox katafuta pa kukaa. Sina nyelewa. Oya misha hapa gawa mjue dakika za mwisho. Mimi mwenyewe akili zangu mbili wewe hapo zenyewe 0 hapo wenyewe. Wanyabu sikizeni kwa umakini sana na mnoti tena tukiongea. Sina nielewa. Oya wewe 1 2 3 4. Na nyinyi watatu wanyongeza tunatembea au vipi? Nyanyuka tuongoze msafara. Oya chapu wewe mwanangu sana vipi? Juu basi.
Mama kweli.
Eh?
Ni mtu.
Wewe ni nani?
Ni binadamu mwenzenu. Nimepitia mengi. Naombeni msaada.
Msaada wa nini? Umebakwa? Eh? Haitakuwa kabakwa.
Kabakwa huyo. Hebu nisikizeni na kitu kimoja.
Muda tunakuja hapa, yule mama anasema huku sio sehemu sahihi. Kwa hiyo tukamwamini.
Kakaangu.
Kimya. Mbona vitu vingi vya ajabu, wenzetu kibao washapotea. Alafu pia huu ni mzigo mwingine. Tuendelee kuongeza mizigo? Hapana, mimi siliamini. Sengine hata hichi ni kitu cha ajabu.
Hapana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimekutana na mambo mengi. Nimepoteza kila kitu. Najiona mimi kama chanzo. Naomba ni msaada wenu.
Msaada? Msaada gani upo wewe? Oe, hapa hamna kumpa mtu yote wewe msaada. Kama tushaongeza kila mtu ajili na kilichomleta, tuondoke.
Ndugu zangu, nyie hajawakuta na msiombe yawakute. Yaani akiwakuta kama amemkuta huyu dada, mtaomba hali zipasuke. Tumsaidieni jamani.
Tumsaidieni. Isitoshe ni mtoto wa kike. Alafu ukiangalia mazingira sio mazuri.
Jamani, maji! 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 Hapo mnanionaje wa kina mama? Eh? Eti huyo nani?
Huyo mabovu. Haya, mabovu anacheza. Mabovu anaruka. Mabovu anacheza. Mabovu anaruka. Mabovu ana twende mgongo.
Asemaje?
Ngoja nikupange kidogo. Ndio maana nikakukuta pembeni hapa. Hivi unaitwa nani?
Ah, sawa. Unaweza ukaniita Midos, alcoholist, mgunduzi wa kwanza kabisa kugundua bia.
Wewe utakuwa rafiki yangu kuanzia leo. Kuna kale katoto fulani hivi kamevaa kanguo kakomu, kanguo ka kijani na kabuta kafupi. Hivi ana mtu kweli hapa?
Aha. Nimesha kusoma. Unajua yule binti mtu wake ni mtu fulani vishababi, komando. Sasa ukitaka umjue, niletee
pombe. Sikia. Tukitoka hapa nakuletea lori zima la pombe. Unakunywa mpaka unaogelea.
Kwenye swala la mchongo wa pombe nimekupata asilimia 100% is equal to degree zero. Amazing. Fanya mpango hata wa jelo mwanangu.
Dua yako tutoke salama hapa. Mimi nina vijelojelo hivi. Kenta nzima nakupa unatoka nayo. Wewe nifanyie mpango mtoto ule nimpate.
Kweli? Ukitaka umpate, jiongeze.
We bado mdogo sana katika michongo ya hapa. Tuondoke.
Yaani dada, hapa kuna mazingira mazuri, yani hapa kuna hewa safi, yani mpaka nimepapenda dada.
Usijali mdogo wangu. Yaani haya yote nimeyafanya kwa ajili yako. Yaani hapa ndo kwanza tunaingia. Yaani huko kote huko tutazunguka, utaenjoy, utakula, tutapiga picha.
Nisameni. Msiniue. Kama pombe mimi naacha, mimi situmii tena. Mimi nilikuja kwa tamaa tu kidogo.
Uwe kaka vipi, mbona tukuelewi? Umepatwa na nini?
Kwani nyie sio mizimu?
Mizimu? Hapana, sisi ni binadamu tu wa kawaida.
Binadamu kweli? Ngoja nihakikishe.
Ah, kweli. Sasa ngoja. Nyaja akuta. Sasa subirieni muone shule anakonda.
Twende huku kwenyewe ni pagumu. Tumeishi,
Wewe kaka msubiri kwanza. Maana hata sielewi. Unajua pale ulikuwa unaongea lakini sijakuelewa kabisa ulikuwa unamaanisha nini. Na tumetembea muda mrefu sasa bila mafanikio yoyote. Hebu tuambie tukuelewe basi. Kuna nini katika huu msitu?
mmeshaingia katika mtumbwi wa vibwengo. Yaani haya mazingira ni mazonge, ni masente medeplede, hamna kuchomoka. Mimi sielewi sasa. Tuondokeni bana.
Jamani, mimi nimechoka. Hebu kwanza tupumzikeni kwanza.
Mwamba huyu hapa. Ukimwona tu mkono lazima ukubane.
Butterfly. Wewe nani kipepeo? Ya. Muinuka kwa. Ah. Ndugu yangu. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata afueni kwa sababu tunakimbia makundi makundi, wengi wengi. Sasa hivi tupo hao wawili. Tunafanya
Haya hapa mimi ninachoona ni kumwomba Mwenyezi Mungu tutoke salama. Hamna njia nyingine.
kweli. Lakini nimepata wazo.
Wazo gani?
Unajua tukimpigia yule jini zile ngoma zetu zile, unajua achomoki. Sikiza mimi mwanangu.
Hivyo una akili wewe? Mimi nadhani naongea mambo ya maana, naongea ujinga wako. Una akili timamu wewe? Kumbe wewe punga. Ti?
Mwanangu huna akili hata kidogo yani.
Bwana sikia. Shakuchoka. Twende huko mbele kwa mbele tukatafute njia. Tukipona tusipopona tutajua. Bwana.
Hivi hawa sijui hata nimeacha wapi. Na hili jua linavyozidi kwenda. Okay. Najua kilichonileta. Mamangu aliniambia kwamba maisha bila kupambana hayawezi kuwa maisha hata siku moja. Nikiwa mimi, nataka niwe mimi. Mami mimi. Siwezi kuondoka katika hili pori mpaka nihakikishe kilichonileta hapa nimekipata.
Dada yako ameshaiwa na yule dubwana.
Namtaka dada yangu. Namtaka dada yangu.
Wewe kama unamtaka dada yako rudi kule kule kwa yule jamaa.
Namtaka dada yangu. Namtaka dada yangu.
Wewe twende twende.
Namtaka dada yangu.
Umechoka unamchokea nani katika maisha yako wewe?
Namtaka dada yangu kama hivyo msubiri.
Unamtaka dada yako.
Namtaka dada yangu.
Acha masiara huku mpaka lije ile lidubu acha likaanze kukung'ata meno.
Namtaka dada yangu.
Ah, yani hapa nilipo miguu yote inaniuma, nimechoka.
Sasa wewe endelea kubaki hapa hapa tuone kama utampata hata dada yako. Sasa sikia.
Wewe utanisumbua sana. Anje. Panda. Umepanda umejiachia kabisa. Yayuka.
Chapombe.
Shomi! Chapombe. Eh. Shomi. Ha! Wewe mzima?
Mzima vipi?
Unani? Simjui. Mwanga mwenzetu.
Ah, mwanga mwenzetu.
Ni sawa bwana.
Wewe subiri kwanza.
Anapumua. Ni mzima.
Naomba nisamehe. Msinizuru tena mimi.
Hapana, relax dada yangu. Sisi tuko salama tu au sio?
Mdogo wangu hayupo.
Mdogo wako?
Ndio dada, nilikuwa na mdogo wangu, tulikuwa wawili. Alafu tukakutana na mkaka mwingine, jumla tulikuwa watatu. Wenzangu wote sijui walipo. Sijui nimefikaje hapa.
Ipoje ipoje kaka?
Ni mkaka mrefu hivi, alikuwa ameshika chupa ya pombe na ameona anaonekana kama ni mlevi yani.
Tumsaidie.
Kiponza.
Mido,
Bodyguard.
Ah, familia yangu.
Mdogo wangu, nisamehe dada yako, nisamehe mdogo wangu.
Wewe kwani haukufa?
Hapana kaka. Kaka, huyu ndo mdogo wangu na huyu ndo kaka nilikuwa nawaambia.
Huyu mimi ni ndugu yangu. Mido, ndugu zetu wako wapi?
Unaniuliza mimi? Wakati wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kabisa. Nikategemea uje na watu wote hapa. Haya, mama mtu wangu yuko wapi?
Mama mtu wako?
Unasema?
Unakani uko wapi?
Oh, sikia nikwambie mwanangu. Mimi sio mtu kubeba mizigo kama unavyonifikiria. Sio unielewa? Hapo mimi nishavurugwa, nishabagaa, au mwenyewe nishachanganyikiwa kinoma yani.
Jamani, naombeni mnisikilize. Huu sio wakati wa kugombana. Tumepitia mengi kwenye huu msitu. Hebu tuondokeni majumbani. Tuliopana tumshukuru Mungu. Achaneni na wengine ambao hamjui walipo. Tuondokeni majumbani mdogo wangu, tuondoke. Mimi sitamani tena kukaa kwenye huu msitu, tuondoke mdogo wangu. Wewe vipi tunashtuana?
Hebu acha uoga. Upo na Shomi hapa mzee wa asali, nilikuwa nakufuatilia nije nikulinde.
Unanilinda?
Ndio.
Sasa unanilinda nini?
Nasikia nikwambie basi. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Yaani katika wanawake wote ambao tumekuja nao hapa, wewe ni piskali. Yaani wewe ni Miss Tanzania au namba 1. Moyo wangu ulishauzaa kitambo upande wako.
Tafadhali naomba unifungulie njia usome yaliyomo moyoni mwangu. Moyo wangu ulishaozea kwako. Nifungulie njia, kusema ukweli nakupenda.
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Yaani hicho ndio kilichokuleta hapa. Mimi nikazania wewe ni mtu mzima, umetoka huko una akili zako, unakuja hapa tujadili jinsi ya kutoka katika maeneo haya, unakuja unaniletea habari za mapenzi. Unavyoona mimi nikumaanisha mambo ya mapenzi? Eh? Nimepitia changamoto nyingi. Sina hisia unavyoniona hapa. Yaani hisia zote zimekata. Yaani wewe unaleta mambo ya mapenzi? Uweze bila kuondoka? Au ndio mchai ambao tunakukimbia porini? Eh? Kwa sababu maneno unayoongea na vitendo tulivyokuwa navyo humu haviendani hata kidogo. Tena naomba unikome. Yaani naomba usinizoee. Yaani usinizoee unavyoniona hivi. Nione hivi hivi. Mimi mtu mwingine, umenielewa? Mimi mwanamke shababi, mwanamke na nusu. Sijui unanielewa? Yaani hapa unavyoonekana wewe ulivyo mlaini. Ikitokea vita unaweza ushangaa unakimbia afu mimi sikimbii. Sijui unanielewa? Yaani tena unikome, alafu naomba unisikilize. Hii ni ngoma ya gari. Haizimi kwa breki moja. Hadi utumie nguvu na utumie breki 16 utaweza kuizima hii gari. Nione hivi hivi. Yaani unavyoniona, nione hivi. Tena usirudie tena kuniletea upuzi wako. Na ukiendelea kuongea hivyo, nitakufanya zaidi nilivyofanya hapa na nitakudhalilisha. Na ukiendelea maneno ya kijinga, nitamchukua mdogo wangu tutajichenga. Si unanielewa? Tutawaacha maana ninavyoonekana kundi lenu nyinyi hamwezi kuondoka. Mmeshalizika na hali ya porini. Tena unikome.
Oh, mwanangu sema wewe unazingua unafotoaje picha mwanangu hivyo?
Sasa mwanangu, picha kali kama hiyo unataka ikatae?
Acha ungosha mwanangu. Cheki hii hapa. Moja, umeona hiyo? Ah, ya pili. Shuka kidogo. Sasa
Sema hii unyama.
mimi nakwambiaga mwanangu, mimi nzisa mimi niko kameramani. Cheki kitu hicho.
Yeah.
Kama nani vile? Ka Trump. Sema nini mwanangu?
Hiyo.
Mimi naona kama tupange siku fulani hivi, tuje kuna watoto wakali hivi tu enjoy au unasemaje?
Sasa sema wewe unaongea vitu wewe. Ndio maana wanakuaminia wanangu. Ah, hapo fresh.
Oh, shwari.
Oh, good.
Hey. Wewe mbona umejitenga hivyo? Si wote tuko huku. Tumejikunja kunja hapa, tumejikusanya kusanya. Wewe umejitenga. Au ndo unapanga njama za kutaka kutuua? Si hatuhitaji kuendelea kukaa katika hili eneo. Tutafutie njia tuondoke. Kama unajitenga hivi kusababishia si matatizo, naomba usogee hapa. Kama una mipango yako yote tuisikie hapa. Si hatutaki kuendelea kukaa katika maeneo ambayo uhai wenyewe unakuwa chini chini. Hapo ndo umesababisha kama mtu wangu simuoni. Wewe Shomi, swali yangu iko wapi? Haiwezekani mimi nakwambia unanifanyia mimi naelewa nini? Natakiwa uwepo hapa muda wote. Ah, mimi nina njaa bwana. Usiniambie una njaa, mama mtu wangu mimi simuoni ujue. Umeondoka mpenzi. Sukari yangu nitakupata wapi? Oya wewe.
Mwenyewe nafunza kibao kichwani mwangu. Usinichukulie poa mwanangu. Sijakufunga mnyororo miguuni wala kukuburuza na kukuleta huku. Si unanielewa? Alafu vitu vingine jao, ndio maana nimekaa kimya, nimebunda, yani usinichukulie poa mwenyewe 99 midato. Shapagawa.
Hivi nyinyi, yani muda wote tu mnawaza kugombana. Hamwezi tukakaa chini tukajadili jinsi ya kutoka humu ndani ya msitu, nyinyi mnaanza kugombana. Yaani nyinyi ndio wanaume ambao mtakiwa mkae chini mtuambie jamani wadada, tufanyeni hivi na hivi tuweze kuokoka katika huu msitu. Nyinyi ndio kwanza muda wote mnaanza kugombana. Tushachoka makelele yenu. Wengine tunataka tupumzishe vichwa tujue jinsi ya kutoka humu katika msitu. Tushachoka kukaa. Kama nyinyi mnapenda kukaa humu, ni nyinyi wenyewe. Ila makelele sisi hatutaki.
Oya wewe, Alafu hapo wenyewe kaa kimya. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni mzigo, tumekubeba beba paka hapa bado watu au vipi? Ishi kwenye mipaka.
Mama, sichezi na wewe, mimi nataka.
We kaka vipi?
Jamani, hatuna muda wa kupoteza, tuendelee na safari. Hapa tutakuja kupoteza uhai wote hapa.
Subirini kwanza. Yaani tena ndio usubiri kabisa. Maana mpaka sasa hivi sielewi. Yaani kichwa changu hapa nilipo sielewi. Hebu naomba nikuulize swali. Yule kaka yule una hakika ni ndugu yako yule kabishana naye yule?
Yule sio ndugu yangu, ni rafiki yangu, tumetoka naye toka mjini huko. Kanibembeleza, kanivutavuta mpaka nimekuja huku. Wewe mwenyewe umeona alikuwa analaumiana naye pale.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi mchongo wenu nishaujua. Yaani kiufupi nyewe mnatuzunguka. Hebu naomba mnisikize kwa makini wenzangu. Kama mlikuwa mna akili timamu na mlimuona vizuri yule mtu. Ni anafanana completely na kaka tuko tumekaa naye sisi pale. Yaani kiufupi ndio yule. Hawa yule wanajua njama ambazo tunazipitia huko porini. Wanajuana na hawa wanatuzunguka, wanatugeuka. Yaani wanatuchora kiufupi. Sisi tunapohangaika tunakimbia tufanya hivi, wanatuchora. Hawa ndio maadui wenyewe wa porini.
Jamani, mimi sikubaliani na hilo. Mtu tulikuwa naye pale. Yule yupo juu, huyu yupo chini. Mnaniambiaje ni mtu mmoja? Yule alikuwa juu na yule alikuwa chini. Mimi hilo sikubaliani nalo.
Haya, yuko wapi sasa? Kwa nini akimbie kivyake, sisi tukimbie pamoja? Kwa nini? Hamfikiri maamuzi kwamba yule ndo adui, yani yule ndo snitch pamoja na mwenzie huyu, wanajua njama zote. Wanafanya kutuzunguka tu mpolini.
Yule alikimbia kama sisi tunavyoogopa.
Sasa wewe unawaamini hao? Waamini hao. Mimi siwaamini hata kidogo. Tena ilivyo kuanzia sasa hivi, sitaki kufuatana na mtu yoyote. Na mchukua mdogo wangu, tunapita hivi. Yaani kila mtu apita njia yake. Yaani sitaki kufuatana na mtu yoyote, sitaki kabisa, sitaki na simwamini mtu yoyote kuanzia sasa hivi. Na nyinyi, yaani kila mtu aicheke kivyake. Usijue nitakutana mbele kwa mbele.
Oh, mwanangu. Unajua siamini. Wakati tunafika hapa msituni, yani mandhari yalikuwa safi kabisa, lakini mpaka sasa sielewi. Hivi kile kiumbe unachokiona kwa unakielewa kweli?
Nikielewa wapi sasa? Ningekuwa nakielewa ningepiga nacho hata picha.
Sikia, hizi story tunazoendelea kupiga hapa zitatugharimu. Tutembee.
Nimekutisha babu, amka.
Eh?
Kumbe lioga.
Mjenzi.
Afa yote umeataka wewe. Sasa mimi ningekuwa na mademu zangu mimi najimwaga tu.
Yaani unawaza mademu wakati nataka tupambania uhai wetu. Mimi nataka nirudi mjini nikapate pombe zangu.
Utamu wa pombe sio kama utamu wa demu. Sema umezoea mitungi ndio maana ukipata kitu ile uwe pombe unaacha. Kile kitu ni kitamu baba.
Usinichanganye wewe na masuala yako ya mademu, sidhani kama utafika hata huko mjini. Mimi naondoka, utajua mwenyewe. Baki kuwaza mademu.
Mimi basi nabaki hapa hapa.
Utajua mwenyewe.
Wanisubiri wa.
Oh, huyo tulikutana kule.
Ndio yeye.
Wanye vipi?
Tumekutana na mtu anafanana na wewe kasoro tu kichwa baba.
Oh, huyu kitu atakuwa kaeka kwenye begi.
Karibuni kwenye msitu wa Ghost.
Hivi umechanganyikiwa wewe? Hivi pale nilivyosema kila mtu atafute njia yake apite, wewe hujaelewa au sio? Kielewa kitu gani? Sitaki kufuata mtoto wa mtu jamani. Mdogo wangu tu ananitosha. Yaani huu mzigo uliokuwa nao unanitosha, sitaki mzigo mingine. Wewe ungejichenga kivyako au ungefuatana na kaka kule ungeondoka nao. Mimi sitaki kae kama mtoto wa kike hapa kitokea balaa sijiwezi. Wewe kichofanya unifuata kitu gani? Wewe nilikwambia pale yule kaka ni mtu mbaya, wewe ukamwamini. Yaani kwanza wewe ukapinga ukasema kabisa huyu kaka sijui mimi namjua tulikuwa naye, kama unamjua kwa nini hujamfuata? Sitaki kaka ya mtoto wa mtu, naomba urudi.
Kwani mimi nimeongea nini? Siongea kibaya chochote. Ni kitu ambacho kinaonekana wazi. Yule ipo juu na huyu ipo chini. Ni watu wawili tofauti.
Eti ni watu wawili tofauti. Kama watu wawili tofauti, unatufuatia sisi ya nini? Mimi wanijua wewe? Wanijua nilipotokea? Mimi nakujua wewe? Hatujuani, tumekutana polini. Kila mtu atafuta njia yake asangalie kivyake atokea aondoke zake nyumbani. Wewe vipi kutoka pamoja bwana nifuata? Eh?
Baadaye tutafute solution, tujue tunatoka vipi kwenye huu msitu. Kwani kuna mtu anayependa matukio yanatokea humu ndani ya msitu?
Sitaki unifate. Tena yani unavyoniona hapa, iwe mwanzo na mwisho. Tafuta njia yako, njia ni kibao. Tafuta njia yako, ondoka kwenu.
Hey. We. Umeumia saa ngapi hapo?
Ndio kwanza vita imeanza.
Brother. Sikia brother. Unajua tukuelewi kabisa. Maana muda wote tunakufuata wewe na unavyozidi kwenda unazidi kutupoteza.
Kweli mwanangu. Oh, yaani unajua mpaka sasa hivi hatu
Mama!
Mami.
Shomi! Mido! Ndio!
Ni yeye.
Shomi! Mido! Shomi! Mido!
Mami.
Mungu mkubwa.
Ni yeye. Ulikuwa wapi?
Mliliacha nilikuwa najisaidia, nikawatafuta kipindi chote sikuwapata. Ila namshukuru Mungu jamani, nimeona tena.
Alhamdulillah.
Shomi, Mido.
Ah! Karibu katika mapambano.
Mazingzong?
Kama hujaelewa twende huku.
Huku.
Au basi twende huku. Jamani, maji.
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 Tunakaribia kufika mjini.
Maji. Maji.
Tuoge.
Kweli?
Shomi. Kiponza. Shomi kiponza.
Sio kiponza yule.
Shomi kiponza bwana.
Yule ni babu yake babu mzaa babu yake. Msiende.
Kadedi. Bora hata alivyokufa. Huyu anaondoka na demu wangu.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani jambo la msingi mwenzetu amefariki hapa. Tena tulikuwa naye kundi moja. Alafu unashangilia shangilia tu eti oh.
Mwacha ubwege wewe, mshamba nini? Wewe mshamba na huyu mshamba vile vile. Wewe vipi wewe? Au nimzindike sasa hivi?
Sawa. Sasa mfano ametokea demu wako sasa hivi hapa. Unafikiri huyu jamaa sura yako ataiweka wapi wewe?
Sijui. Nyanyua miguu tuondoke.
RIP Kamanda.
Nisikize mshamba. Mimi mwenyewe hapa nilipo nishapagawa, nishadata, kila mtu afuate 50 zake na ufuate 50 zako. Mimi nipo naokoa uhai wangu. Pita njia unaojua wewe, usinifuate. La sivyo nitakubadilikia sasa hivi.
Ni bora hata umejiongeza. Maana nimeona ndugu yangu anauawa kwa macho yangu mawili. Na huko uliko kona nipeleka unataka uende ukanimalizie kabisa. Shamba wewe.
Hivi nyinyi mlikopo wapi?
Msibani.
Msibani?
Msiba wa Shomari.
Shomi. Wewe.
Tena nafurahi hatawe.
Alafu usilete masiala mbele ya kifo. Shomi tumemwacha kule.
Huko wapi?
Huku.
Wewe vipi?
Yaani hapa tulipo, kama ni choo tushakiingia, mimavi tushaioga, hapa tulipo tunanuka ng'ee. Cha kusubiri na cha kushukuru. Tumsubiri Mwenyezi Mungu afanye miujiza yake. Tuipate njia.
Ehe. Hapo hapo kwenye njia hapo. Tumezunguka na kuzunguka. Tumekimbia na kukimbia, njia haionekani. Hiyo njia gani? Wewe vipi wewe? Sisi tunahangaika tu mpolini. Si watu mtu katoka fanya mapenzi huko hajaoga, nuksi tu.
Wewe.
Wewe nini?
Nyie vipi?
Nini? Yaani kabisa uko serious, tunauliza eti nini? Hivi wewe kaka, yani wewe ungejua jinsi gani ninavyokuchukia mimi. Yaani hata usingekuja mbele ya macho yangu. Yaani maana ninavyokuchukia ni nina hasira na wewe. Yaani wewe ndo snitch, wewe ndo adui, wewe ndo mharibifu wa mambo yote huko polini. Alafu unaifanya kama hujui unatukejeli eti unatufanya nini? Hujui nini tunachopambania huko polini? Hujui?
Oya, mbona hatujatimia?
Unamuuliza nani? Kwani mimi natembea naye mfukoni hapo?
Wewe uko naye nyuma kule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka tumuulize nani?
Kwani wewe vipi?
Jamani, mami hatuwezi kuwa naye tena hapa. Maana nachokiona.
Dada.
Tuondoke mdogo wangu, tuondoke.
Dada, hebu subiri kwanza. Hivi au ushauri kuja kula kubata nani? Maana sio mateso tunayopitia. Yaani natamani hata tuondoke nyumbani maana nimechoka.
Mdogo wangu, najua mateso gani unaopitia. Najua una njaa mdogo wangu. Najua changamoto gani unazopitia. Lakini sio wakati wa kujadiliana nayo mdogo wangu. Wewe mwenyewe shahidi unaona matatizo yanaendelea kutokea. Hatuwezi tukakaa hata chini kujadili. Tuondoke nyumbani. Tutoke nje turudi nyumbani mdogo wangu. Tuondoke. Mungu wangu, mimi nitafanyaje? Nani kusema nini mimi ni mdogo wangu?
Kani. Kani yake. Wekani wewe. Hebu acha utani basi. Kani. Kani yake.
Mambo anapenda michezo ya kujificha ficha kweli, kama mtoto.
Kani yake.